Nini?
Kwa sisi viongozi tunajifunza kitu kimojawapo ni kwamba hebu tunapokuwa tunaambiwa juu ya mambo yasiyo sawa yanayoweza kupoteza au yanayoweza kuleta madhara kwenye taifa na kwenye kanisa, tusikie.
Viongozi tunajifunza nini kwenye
Ya,
tukio Mungu kalipiga hilo tukio, yani anasema ameshusha kitu kizito kwenye taifa la Israeli. Inatufundisha nini kama viongozi?
tujue kwamba Mungu ana namna yake ya kushughulikia chanzo cha matatizo kama watu hawatajua chanzo cha matatizo yanayotokea kwao.
Hebu rudia tena hiyo statement.
Mungu ana namna yake ya kushughulikia chanzo cha matatizo kama watu hawatajua chanzo cha matatizo yanayotokea kwao.
Kama watu hawatajua chanzo cha matatizo yanayotokea kwao.
Yanayotokea kwao.
Na kimsingi watu huwa hawajui au watu huwa wanajifanya hawajui chanzo cha matatizo. Wewe Bwana Nelson, wewe ndio uko kwenye ndoa, unasemaje kwamba hujui chanzo cha matatizo au unajifanya kwamba hujui chanzo cha matatizo kwenye ndoa yako? Au kanisa, tuko hapa sisi jamani, tuko hapa kanisani hapa. Matatizo yanatokea. Alafu tunasema hatujui chanzo. Ni kweli hatujui chanzo au tunajifanya kwamba hatujui chanzo cha matatizo kwenye kanisa letu?
Nachoweza kusema wakati mwingine tunajifanya kama hatujui chanzo cha matatizo.
Kwa hiyo wana
Unajua Mungu ni mwaminifu, yaani kabla ya kuanza kuja yeye kuhukumu, atahakikisha kwanza umejua.
Atakisha kwanza umejua.
Umejua.
Okay.
Yaani Mungu sio wa kutokeza tu na kuanza kupiga hapo hapo.
Kupiga hapo hapo.
Mungu huwa atatuma watu, na anavumilia sana, yaani anakutazama unaongea au unafanya, atatuma watu, atatuma wengi, Matukio.
atatuma watu, ataweka mazingira ataruhusu matukio.
Kimsingi Mungu huwa anakuja mwishoni sana. Yaani anakuja mwishoni mpaka wewe mwenyewe unasema sasa hapa. Ndio maana hata wala sio kwamba alikuwa yani
Ndio maana wanasema Mungu huwa hawai wala hachelewi.
Hachelewi.
Kwa hiyo hii ni faraja kwa wanandoa wanaopita kwenye changamoto ngumu au ni nini? Ni faraja kwa au kwamba Mungu hawai wala hachelewi. Kama baba anajifanya hajui chanzo, Mungu ana namna yake ya kumfanya ajue chanzo cha matatizo kwenye familia yake.
Kabisa. Japo wajibu wa kumwambia kama mama anao, Na baba kwa mwanamke kwa mama anao wajibu wa kumwambia, lakini asichukue hatua ambazo sio, akiona kwamba sema kwa Mungu yeye, Mungu tu anayo namna.
Anao. Lakini unafikiri ni kitu rahisi kumwambia kiongozi dhambi yake? Kwa sababu nilikuwa najaribu kufikiri kwa nini.